Kutokea Arusha hapa kwa kile ambacho kinaendelea Hot Chamber, pia tunakusogezea taarifa muhimu kabisa hizi, ambapo unafahamu kipindi hiki ambacho kumekuwa na mfululizo wa mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha hapa nchini kwetu Tanzania, mikoa tofauti tofauti, lakini kwa Arusha na Dar es Salaam kidogo mambo yamekuwa mazito. Unafahamu pia kumekuwa na hali ya mafuriko na kupelekea miundombinu ya barabara kuzingua hivi. Sasa hii ni taarifa mbaya kidogo kwa upande wa taifa la Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari serikali na upande wa DC Kaganda amethibitisha pia kwamba familia iliyokuwa imebebwa kwenye Noah, ambayo video yake ilitrend sana kwa siku ya jana, ikiwa inasombwa na maji, ikiwa inaburuzwa na maji, familia hii kwa bahati mbaya wamepoteza maisha wote kwa pamoja. Walikuwa ni watu watatu katika gari aina ya Noah. Gari hii yenye namba za usajili, nafikiri namba ziko hapa pia, ni 499 DMY. Hii gari bana ilisombwa na mafuriko katika barabara ya Arusha kuelekea Moshi, eneo la kata ambayo inajulikana kama Amalula wilayani Arumeru mkoani Arusha. Familia hii ilikuwa inaelekea kwenye mahafali. Kwa bahati mbaya, nafikiri video inajieleza, wengi ambao mliona hilo tukio kuanzia jana, vile ambavyo gari hii ilikuwa inasombwa na maji kutoka barabarani ikisogezwa upande wa pembeni. Kwa bahati mbaya pia watu wanasema siku ikifika bana inakuwa kama imefika, kwa sababu tumekuwa tukiona video za aina hizi mara nyingi tu. Tumekuwa tukishare kwenye mitandao yetu na Hot Chamber pia tumewahi kukusogezea tahadhari ambazo unatakiwa kuzichukua, nafikiri kabla ya matukio kama haya ambapo unakuwa unayaona sehemu ambazo zinakuwa na maji mengi ya mvua si sehemu nzuri sana kwa upande wa magari, lakini sio jambo tena la kuzungumza sasa hivi kwa sababu kimetokea. Wanasema jambo likishatokea limekwisha kutokea. Sasa hivi kinachoendelea ni jitihada za watu wa serikali, lakini pia ndugu na familia kuendelea kujua ni kitu gani ambacho kinafuata baada ya hapo. Watu watatu ambao ni wa familia moja wamefariki tayari dunia, na hii ni mara baada ya gari yenye aina namba aina ambayo nimekutajia ni 499 DMY kusombwa na mafuriko katika barabara ya Arusha Moshi, eneo la kata Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda amewataja waliokufa na miili kuonekana ni Ajenda Metiti, alikuwa na umri wa miaka 36, Martha Metiti alikuwa na umri wa miaka 40, lakini pia alikuwepo mwingine ni Caroline Limo alikuwa na miaka 16, mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Iliboru iliyopo mjini Arusha. Lakini pia DC Kaganda amesema gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na Naiman Metili, mume wa marehemu Martha. Watu hao inaelezwa walikuwa wakitokea Arusha eneo Iliboru kuelekea kwenye mahafali ya mtoto wao wa kidato cha sita mkoani Kilimanjaro. Majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa katika hospitali ya Meru kwa ajili ya matibabu. Hata hivyo, DC Kaganda ametoa pole kwa wafiwa na kuwataka wananchi kuwa makini. Bana kubrazi pia gari hii ilikuwa na watu zaidi ya watatu, kwa sababu watatu ndio hao wamefariki, lakini kama unavyoona taarifa inasema majeruhi wamekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Bana, nitoe tu taarifa pia ama nitumie nafasi hii kupitia Hot Chamber kwanza kutoa pole nyingi kwa familia nzima ambayo imekutwa na janga hili, lakini pia tukumbushane tu tahadhari ziendelee kuchukuliwa kipindi hiki cha mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha. Kama nilivyokujuzieni pia kwa Dar es Salaam tumeona kinachoendelea, hatari bado ni kubwa sana. Arusha kumekuwa na mvua hizi zinaendelea kunyesha kwa wingi sana. So ni vizuri pia kama tutakuwa makini na kuacha vyombo vyetu majumbani pale ambapo tunaona wingi wa mvua kiasi hiki na kutokulazimisha kupita sehemu ambazo ni hatarishi kwa afya yetu. Nafikiri kwenye hili itakuwa imekaa poa na itasaidia sana kupunguza baadhi ya ajali. Sema japo wanasema ajali bana hazizuiriki. Nafikiri mzee wetu aliwaza nini hapa mpaka akaamua kuingiza gari yake hapa? Alikuwa anaamini itapita, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, mambo yakawa si mambo tena. Bana, Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Endelea kuitazama Hot Chamber kwa sababu tutaendelea kuwa na mfululizo pia wa kile ambacho kitatokea na kujiri. Kama kutakuwa na taarifa tofauti, basi utafahamu pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, chao.